News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Bana, mambo vipi bana? Leo nimemkamata mnyau mwezi kabisa mwenye jiji lake Pierre.
Number one East Africa.
Everybody say yeah.
Yeah, tuko uwanjani, tuko Karume leo na timu yetu ya Huba.
Mzee wangu mupige uwanjani.
Siki tumebadilishana half time sasa hivi dakika hii dakika inaenda ya 120. Kwa hiyo nimetoka mimi kaingia mwingine.
Leo kinoma noma.
Hatari, nimepasha vitu.
Kwani uwanjani ni namba ngapi pale Pierre?
Mimi nacheza namba 9.
Sasa Pierre bwana wa Bongo bwana, wamesema umemisi zile vitu vyetu, yale mavitu yetu yale Pierre.
Yale mavitu yetu, ngoja niwaambie jambo moja. Unajua mtu lazima ukae unajiongeza. Sasa unajua mimi sasa hivi ni mabalozi wa mabalozi wa makampuni mbalimbali. Kwa hiyo siwezi tena nikaanza kurudia tena usiku kucha na machupa mdomoni, hicho kitu kiwezekani. Umeona? Mimi ni balozi. Ngoja bwana wewe vipi? Mimi ni balozi wa Silent Ocean. Sawa, Silent Ocean Cargo. Umeona? Mimi ni balozi wa mabasi Tirisho. Umeelewa? Kwenda Arusha, kwenda Rombo. Umeelewa? Mimi ni mabalozi mbalimbali. Sasa kwa hiyo yale mambo siwezi tena nikaanza kufanya mambo. Na hapo mwanzo nilikuwa balozi wa maji ya afya. Umeelewa? Sasa sio tena usiku kule unahangaika na machupa. Lazima ujiongeze.
Pierre lazima ajiongeze. Pierre sasa hivi tunafaa kukuita Mr. Balozi.
Mr. Mabalozi, babalozi.
Ile Pierre liquid tibaki tu kama Pierre, lakini wewe ni balozi.
Kwa hiyo nimefanya mambo, vilikuwa mambo ya vichekesho katika mabaa. Sasa siwezi tena nikaanza tena kuwa naendelea na machupa kwenye mabaa na naendelea kulewa na nini, hicho kitu hakipo. Kwa hiyo lazima unajiongeza, unafanya vitu ambavyo vipo, ambao unafanya vitu, unafanya kazi za watu. Wewe unapewa pesa. Kwa hiyo lazima ufanye kazi. Sio unaamka asubuhi umeelewa kazi huwezi kufanya. Yeah, ni hivyo, yeah.
Pierre kawa mtamu sana. Pierre kawa kama mcharo sasa hivi. Tuweke hivyo.
Kwa hiyo sasa hivi nacheza na Piskali. Mimi nashangaa watu wanasema Piskali mwanamke mzuri. Mwanamke mzuri sio Piskali. Piskali ni hela, kuwa na hela mfukoni ndio Piskali.
Kwa lazima tuwe na tumiliki hizi piskali za mjini.
Kumbe sasa unaonaje?
Kwani wanawake sasa hivi wanadai sana wanaume wahudumii mzee wangu.
Inategemea na mtu mwenyewe. Inategemea na mtu mwenyewe. Kama
Kwani mpaka yule mwanamke ahudumiwe na Pierre, anatakiwa afanye nini mpaka Pierre amhudumie huyo mwanamke?
atulie, akitulia mimi naweza kuwa naye. Kama wewe uko mapepe macho huku kama guruguja au kama nani, mimi huwezi kuwa na mimi. Yeah, it's good.
Kwa demu akitulia akiwa mkali pisikali akija kwa Pierre pale Pierre anamwaga
It's okay, it's okay. Hamna neno. Lakini sio uniambie kwamba demu yote akitulia, usinihusishe vitu kama hivyo kwa sababu mimi tayari ni naye ambaye niko naye ambaye ametulia.
mama la mama.
Yeah, it's okay, it's okay.
Material.
Aswa?
Bwana Pierre bwana, kuna collaboration moja sisi tulisikia huko na Rayvanny.
Van Boy.
Ile Vanny, ile ngoma iko wapi Pierre?
Ipi ile? Ile yeye anajua yeye, mimi sijui kwa sababu yeye karekodi yeye katika studio yake, kwa hiyo yeye ndio anajua.
Lakini vipi unatamani sana ngoma itoke?
Kama atatoa, kama ni vipi, sawa, vyote vyote sawa tu.
Kisha kufanya majaribio nao bwana mwanangu Vanny Boy, ile ngoma yetu vipi Vanny Boy?
Nitamtafuta, nitakuja kumtafuta nimpigie nimuulize, lakini kuna kipindi fulani wahi kumtafutaga akanambia yuko Oman huko sijui, akanambia isokea ataitoa.
Sasa mwanao Rayvanny bwana leo bwana kimenuka kwenye mitandao ya kijamii. Kaonekana ile pisi ya Kajala ile. Sasa watu wanakuja juu kwamba Rayvanny amezingua, kwa nini atoke na piskali kama ila piskali yenyewe ya kitoto mzee wangu bado mtoto anasoma.
Nani Kajala au nani?
Kajala mbia kalalamika, Kajala kusema kwamba mwanae anamlea katika mazingira magumu sana.
Sasa Vanny Boy hiyo haya mambo hayo sasa mimi nitajaribu kumshauri, hiyo ni mambo ya kuhangaika. Unahangaika nini? Tulia na mmoja, it's okay, mambo yanaenda. Huyu mara huyu mara nini sasa? Mfano kama Vanny Boy anahangaika nini? Mimi nitamwambia, nitamshauri. Tulia. Mbona mimi usihangaike? Wewe ushaona mimi kwenye mitandao na skendo mbovu?
Hatukuona piskali yoyote.
Sikia.
Bana.
Sasa. Kwa hiyo mimi najielewa.
Kwa Vanny Boy atulie bwana, mtoto wa Kajala muache.
Aswa. Atulie.
Neno moja Vanny Boy kuhusu mtoto wa Kajala.
Mimi nitaongea naye tu kwenye simu. Mimi siwezi kuongea naye kwenye mtandao. Nitampigia kwenye simu, nitamfahamisha.
Kwamba bwana acha kabisa. Utaenda kozea jela ndugu yangu.
Nitamfahamisha, nitamuelekeza. Yeah.
Bwana kuna siku bwana
Kwa nini unatembea?
Sogeza kapu yake tuione pia.
Ah, ngoja wewe.
Mwanamke wako ni nani hapa Pierre?
Tulikuwa tunaendelea kwamba unajua hapa ni boy, itabidi nimfahamishe nimueleweshe kwamba hayo mambo sio. Kwani hao ulikopo nao hawakutoshi, lakini mpaka utaka uanze kuhangaika na nini?
Tulina mmoja.
Umeona? Umeona?
Wewe mbona
Bwana. Bwana Pierre.
Sijui ndo wewe
Bwana
Ongea mambo ya Paula ndio
Pierre, tumalizie hapa.
nimekataa.
Hivi ushikaji na Diamond bado tunao ushikaji na Diamond kabisa.
Sijajua wala sijui kwa sababu mimi hata Wasafi kwenyewe siendagi. Make wale wako Wasafi. Na maana ukiwapata watu wa Wasafi ndio watakupa jibu kamili.
Kwa sababu ushikaji umepungua kidogo na watu wa Wasafi.
Sio ushikaji, mimi na ushikaji wa dunia nzima, sio wale tu Wasafi. Hata wewe mshikaji wangu, lakini sio mtu yani wa kupeleleza katika media hii, media hii, hapana. Yeah.
Sasa hivi safari za kukua pipa Pierre zimekata mzee wangu. Kwa nini utupei kuipa?
Unaenda wapi pipa? Huko kwenye huko naambia Nairobi ukienda unaambiwa sisi tunazuiliwa. Corona wasa wanatuogopa sisi. Unaenda wapi? Kwa hiyo sisi tunabaki kwetu. Ukienda si nchi gani unazuiliwa. Jaribu kwenda uone. Unazuiliwa.
Pierre, piskali zinakumind zinakuvizia.
Lazima ni mind, wananikubali sana.
Sababu pia unamkwanja.
Sidi! Sidi! Sidi!
Bana Pierre, nataka tuhamie kwenye mpira kidogo. Wewe Bongo shabiki wa timu gani?
Bongo, mimi shabiki wa timu ya taifa, Taifa Star.
Kuna Simba na Yanga, hizi timu nyingine nyingine.
Mimi Taifa Star, na ndio maana nikapelekwa Egypt, Misri kushabikia timu ya taifa. Kwa hiyo mimi siwezi nikawa Simba, Yanga au Lipuli au Njombe. Yeah, ni hivyo.
Niko nafikiri kwa nini Taifa Stars iliamua kwa kuchagua Pierre peke yake kwenda kuiwakilisha Tanzania.
Waliamua kunichagua kutokana na mimi niko mawinguni naonekana.
Pierre brand kubwa.
Sasa kwa nini usimchague huyu? Kwa nini usimchague aende Egypt? Kwa hiyo mimi wameniona niko mawinguni, wakasema huyu anafaa tumpeleke.
Bwana Pierre,
mtu wa kituko wa nani? Wa drama pia, yaani wewe mtu wa drama. Kwa hiyo mimi pia ningekuwa mtu wa drama pia ningechaguliwa kwenda Egypt. Kwa hiyo
Drama?
kwa nini upo muuliza swali gani? Si kwamba wewe kwa nini umechaguliwa kwenda Egypt? Au ni mtu?
Pierre, mimi nashukuru kwa time yako. Cha mwisho kuambia watu ambao wanakukubali, wale mafans zako kindakindaki, wakisikia Pierre wamesema wanalia.
Kabisa wanalia kabisa haswa.
Kwa cha mwisho kuambia mashabiki zako Pierre.
Yeah?
Cha kuambia mashabiki zako cha mwisho.
Tupende nchi yetu. Tupende vya kwetu. Ni hivyo.
Mimi natajitahidi jamani.
Chi.
Mimi naitwa Kasamalu Casanova Kasamalu underscore. That is my name pale Instagram, unaweza kunifollow, unaweza kunifanya kwa rafiki na mimi kufanya kwa ndugu wa karibu kabisa. Behind of the camera iko mnyama anaitwa Patrick already know, and this is how we do.
We are trend every day. Bongo Trendy TV.